Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima na ubuheri wa afya. Karibu kwenye Sema na Citizen, hii ikiwa ni siku ya Jumatano, ni siku ya jukwaa la afya. Karibu, nafahamika kama Lulu Hassan, hii leo nikimshikilia zamu Bi Mwanahamisi Hamadi. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia afya ya mama mjamzito, na ndani ya studio kama unavyoona mtazamaji, tuko na wageni, lakini labda nianze na upande wangu wa kulia mtazamaji, ni Bi Rita Auma ambaye ni mkunga kutoka hospitali ya Guru Nanak hapa jijini Nairobi, aliye na tajriba ya zaidi ya miaka 8 kwenye masala ya uzalishaji wa kina mama. Na mbali naye mtazamaji, chini yangu hapa kuna mamangu ambaye ni Mama Mbela. Mama Mbela ana tajriba ya zaidi ya miaka 43 katika masala ya ukunga. Ni zoezi ambalo amelifanya kwa miaka mingi, anasema tangu miaka ya 80. Kwa hivyo ni mambo ambayo anayafahamu vyema mtazamaji. Kama unavyoona hapa ni mambo ya hospitali na mambo ya kinyumbani. Kuna wale ambao hawezi fika hospitalini, basi kuna kina Mama Mbela ambao wanawasaidia, na wale ambao wanafika hospitalini, basi Bi Rita Auma atakuwa anaweza kuwasaidia mtazamaji. Na pia vile vile tutawacha laini zetu wazi, kama uko nyumbani wewe ni mjamzito una swali lolote, basi Rita na Mama Mbela wako hapa waweze kukusaidia. Lakini moja kwa moja kwa ajili muda umetupa kisogo, naona leo tutakuwa na jisaji moja tu katika jukwaa hili la afya. Nitaanza na wewe Rita Auma, kwa nini mama mjamzito aende hospitalini, hasa zile clinics? Mbona huwa ni muhimu sana?
Asante sana Lulu. Sisi tunasema kwa nini mama aje kliniki, tunaita first contact. Mama anapojua amekuwa ameshika ujauzito akimbia kuja hospitali. Tunaita first contact kwa nini? Mama akikuwa mjamzito akija hospitali kuna mambo tunayofanya, tunampima damu. Tukipima damu yake tunaangalia level ya damu yake ni ngapi. Tunapima virusi vya ukimwi, tunapima nitaita syphilis.
Naam.
Kuna mambo mengi, magonjwa ya zinaa, mambo mengi tunapima kwa mama. Tunaangalia afya ya mama kwanza, yuko vipi. Halafu tutaangalia mama ako na wiki ngapi ya mimba. Hapo tutajua tutampanga aje huyu mzazi mama mjamzito mpaka vile tutakapojifungua. Halafu tutakapokupima tuelewe una wiki ngapi ya ujauzito, tutakuanzisha, kuna dawa tunakupatia hospitali ya kukulinda wewe na mtoto wako.
Okay. Huyo ni kwa yule mama ambaye ameweza kujileta hospitali.
Naam.
Lakini Mama Mbela, kwa yule mama ambaye hana uwezo wa kufika hospitali, mnamfanyia nini pindi tu unapofahamu kwamba huyu dada ama mama ana ujauzito?
Mimi ningependa kuwaeleza huyo mama huwa anatafuta mama yule mimi natafuta wale mama wajawazito. Wako wengine wanakuja wenyewe na kuna wale tunawatafuta. Kwa sababu wakati huo tulikuwa na mahospitali yako mbali. Sasa watu wamezoea ni hapo karibu. Sasa ndio sisi huwa tunawasaidia. Unaona? Sasa huyo mama akija nikisha nikimuona, nikimuuliza, akiniambia, nitamwambia wewe uko mjamzito. Sasa wafaa kuja tushike huyo mtoto tuone vile amekaa kwa tumbo.
Bila vifaa vyovyote
hatuna vifaa, tulikuwa hatuna vifaa, vifaa ni mkono wetu.
Na upande wa hospitali, je, mna advocate vitu kama hivi kwamba mtu yeyote anaweza kwenda kwa mkunga yoyote kule nyumbani kufanya kuangaliwa kama mtoto yuko salama au la?
Kuna wanawake wanaamini asiposhikwa na mama wa nyumbani mimba hiyo haiko sawa. Wenyewe wanaamini wacha niende kwa mkunga anishike kidogo alainishe mtoto ama afanye nini, lakini kuna vitu ambavyo mkunga nyumbani hawezi kuzijua ama usipofanya research nyingi kwa mama pale hataelewa yeye. That's why tunaambia kila mama mjamzito akija hospitali, sisi tunaingia ndani kidogo kushinda wao, tutakufanyia ultrasound tuelewe mtoto yuko vipi. Tutakufanyia ultrasound, tutakupatia dawa, tutakupima pressure, tuangalie pressure yako iko vipi, tutaangalia sukari yako iko vipi. Sababu kuna wamama wanakuwa na ugonjwa wa pressure inaitwa induced hypertension, akiwa na ujauzito hana pressure kama yeye yako sawa, akipata tu ujauzito anashikwa na pressure. So sasa sisi tuna advocate watu waje hospitali tuwaangalie vitu kama hivyo. Sukari, mtu anapata sukari akipata ujauzito. Ndio lazima tukue na wewe katika ile hiyo journey yote kuanzia vile utakapokuja hospitali mpaka utakapojifungua, Mpaka baada ya wiki 6.
Lakini Rita, mbona matatizo hayo yaje sasa? Maanake kitambo tuseme kwamba kulikuwa na uhaba wa mahospitali na watu walikuwa wanazalishwa na kina mama Mbela. Hakuwa na masala ya kusema kwamba tule dawa, kuna hizi folic acid watu wanakunywa kila mwezi, mnaangalia sukari, mnaangalia high blood pressure.
Ndio.
Mbona sasa hivi vimekithiri mno?
Zamani niseme watu wengi hawakuwa wanataka kwenda hospitali. Ni ile kuwa na ile knowledge kwamba kuna hospitali nitafanyiwa hivi, nitafanyiwa hivi, halafu hatukuwa tuseme tumesoma sana. Sasa tumekuja kuimasisha jamii kwamba sisi tuko, mahospitali zipo na kuna za government zenye ni bure, kila mama mjamzito lazima ahudumiwe bure.
Naam.
Alafu kuna hizi za private. So hiyo kuna level ilifika, WHO ilifika mahali kaona wanawake wajawazito wanapokuwa wajawazito wanakufa sana, na wengine wakati wanajifungua ama baada ya kujifungua wiki 6 wanakufa sana. So ikabidi tuhimasishe jamii kwamba ni vizuri mtu akiwa mjamzito aje hospitali. Hatujakataa asiende kwa mkunga, lakini aje hospitali tuangalie ni nini, ako vipi. Tuendelee hivyo, hata akienda kwa mkunga atamsaidia kumshika mtoto, lakini sisi tutakuwa tunajua mtoto tunamsaidia aje na mama. Ndio.
Lakini Mama Mbela, watu wanakuja kwako watengezwe mtoto au kuzalishwa? Maanake mimi nina imani kwamba hata mimi upande wangu tunasema kwamba tuna imani kina mama Mbele wakinishika tumbo atamtengeza ule mtoto iwe vizuri, anirahisishie mimi wakati wa kujifungua inakuwa rahisi.
Kweli? Ndio.
Je, wanakuja kwako kujifungua ama kutengezwa kwamba mtoto awe katika position kwamba nimepata uchungu basi inakuwa rahisi?
Tuseme kwa hapo wakati wa kitambo walikuwa wanakuja kujifungua na kuja kushikwa, lakini siku hizi kwa vile sasa elimu iliingia na wengi wameelimika, wengi wanaenda, wanakuja tunawashika, lakini wanaenda clinic.
Naam.
Na akikuja kwangu kuja kumshika lazima nimuulize, unaenda clinic? Akiniambia anaenda clinic, nitamwambia ni sawa, lakini sasa hapa utakuwa nikuja nikutengeneza mtoto vile amekaa au amekaa, kwa sababu anasema akishashikwa akirudi ndani ya nyumba anakuwa yuko mwepesi sana, anaweza kufanya kazi yake.
Kweli.
Unaona, anafanya kazi yake vizuri sana. Lakini kuliko kwenda hospitali, hospitali hakuna kitu, anapimwa na ile vitu, wananiambia hivyo. Tunasikizwa, kisha tunaambiwa hivi na hivi. Na ndio lazima wengi sana wanapenda sana kuja kwa wakunga.
Kitu gani Mama Mbela huwa kinawafanya kwamba mjamzito anahisi kwamba yeye ni mzito kiasi cha kwamba ukimkanda anafeel kwamba mwili wake ni mwepesi? Huwa ni vitu gani vimetendeka katika mwili wake kimtazamo wako?
Kwa mtizamo wangu vile nimeona tukimwangalia, kuna wako wengine wana hivi vyakula. Unajua vyakula vya zamani vilikuwa vyakula vizuri sana.
Kabisa.
Mama akikula anakuwa vizuri, mtoto anakuwa na afya nzuri, lakini vya siku hizi kwa sababu viko na madawa na nini, hasa mama akija atakwambia, mama mimi nasikia tumbo la niuma, nasikia kama mtoto anataka kutoka, si mtoto, na niko na miezi 5 6. Sasa ni nini? Ndio nikamwambia kaa nikusaidie. Ndio msaidia, nikamtengeneza, nikamwambia huyu mtoto ana miezi ile iko kwa tumbo ya mtoto, mimi naweza kushika kwa mkono na nikajua iko ni miezi mingapi.
Hapo kwa kujua ni miezi mingapi nadhani tutafanya na wao uje utuelezee. Anita, mama amesema kuhusiana na vyakula. Je, hiyo ndio sababu kuu nyinyi mahospitali wanahimiza sana wamama wajawazito wanywe dawa zile?
Sasa kwa hiyo ni nutrition, tunahimiza wamama wale ni balanced diet. Chakula yenye ni balanced. Pata proteins, pata vitamins, pata kila nutrients zote. Lakini ukija hospitali tutakupatia folic acid. Yes, folic acid iko kwa vyakula vingine, lakini hiyo folic acid ina play role kubwa sana katika kukuza mtoto wako. Kuna hizo abnormalities zinaweza kutendeka kwa mtoto. Saa zingine usipomeza hiyo folic acid itakutendekea mtoto kama bado yuko, wewe bado wewe ni mjamzito. So sisi tunawahimiza sana wamama waje hospitali, hata kama tutakupea zile folic acid na ferrous sulfate ya kukuongezea we mama damu kwa mwili. Sababu mama anapokuwa mjamzito, damu yake yeye mtu mmoja anashare na watu wangapi? Wawili, wewe na mtoto.
Wawili.
So lazima ule vizuri upate damu yenye ni nyingi ndio isaidie mtoto akue vizuri.
Okay.
Ndio.
Na kuna baadhi ya vyakula ambavyo mnamhimiza mama mjamzito kula ndiposa upande wa kujifungua ama katika ile hali ya kuwa kwa leba inakuwa rahisi.
Hapana, sisi bora
Maanake kuna wengine wanakuambia ukinywa kitu fulani, kula mabenda ama
hiyo niseme ni watu wanaamini, niseme tu ni tamaduni za watu, wanakuambia kila mabenda kujifungua inakuwa rahisi, ile normal delivery kabisa,
maanake inateleza.
Njia
wanaamini hivyo. Lakini kama sisi tutakuangalia tu, nikwambie Lulu, mtoto wako hapa hatutaweza kuzaa vizuri, tutaingia katika upasuaji. So chakula mama ale tu balanced diet, ile tamaduni zetu tutaendelea nazo, lakini ni vizuri tukule balanced diet. Kama
Lakini kina Mama Mbela sio mnatuambia kula kitu fulani itakurahisishia, ama inakuwa ni itikadi tu?
huwa tunawaambia akule mboga apate kuwa na nguvu, ale chakula kile, asikae sana ati bila kula, ajizuie, hapana, kwa sababu yeye si yeye peke yake, wako wawili. Yule mmoja anataka kula na yeye pia anataka, akikula ni yule pia atakula. Tunaona sasa ale chakula chochote, ajihimize ndio apate kuwa na nguvu.
Hakuna vyakula vile ambavyo mnaambia mama mjamzito usile?
Hakuna, hakuna,
Hakuna kabisa.
labda niseme tu sisi huwakataza sigara, tukakataza pombe, vile
hakuna pombe.
Vitu vya starehe.
vitu starehe, hizo vitu za starehe wachana nayo. Lakini hakuna chakula kibaya. Labda niseme kama mama mjamzito atapatikana na pressure, tutakwambia hii pressure chumvi usile sana, ama punguza chumvi, ama tutakwambia kulingana na vile we mwenyewe mama tutakupata. Ama kama uko na shida yoyote usile, usinywe sukari kwa sasa, umepatikana na sukari kwa saa hii, usikunywe sukari, hivyo hivyo ndo tunadili na wao.
Naam, sasa labda tutaanza na dada, majina yako kamili. Sheila, ongea na sauti utapata kusikia.
Sheila Andai.
Sheila, imekuwaje kwamba sasa wewe umekuwa mteja wa Mama Mbela na una miezi mingapi kwa hivi sasa?
Kwa sasa niko na miezi 7. Mimi ni mteja wa Mama Mbela. Napenda sana jinsi anafanya kazi yake. Kwa maana kushikwa vile huwa anashika tumbo ni rahisi sana. Unaweza amka asubuhi mara unasikia mtoto wako side moja, unasikia mara tumbo usikii ile vizuri kabisa, lakini ukienda kwake kisha kufanya massage kwa hiyo tumbo, ukitoka hapo unasikianga ni kama mwili umekuwa mwepesi, hata unaweza fanya kazi yako. Ndio maana huwa napenda kwenda kwa mkunga.
Hii ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa tatu.
Ni umekuwa ukienda mtoto wa kwanza, wa pili, kukandwa?
Wote nilikuwa naenda.
Ni kwa ajili tu ya mwili unataka uwe mwepesi, lakini hakuna matatizo yote ambayo uko nayo.
Matatizo inaweza kuwa labda unaweza kuwa umeamka unasikia uchungu, ama unasikia kama mtoto amekaa side moja. Sasa ukienda kwa mkunga atakwambia kama mtoto, kama unaweza kuwa unalala side moja, atakwambia ukuwe unageuka geuka mtoto asikue asikae side moja.
Na mdada wa pili?
Kwa majina naitwa Fatna Yasin. Mi ni mkazi wa Kibra. Mama Mbela, mi ni mteja wake. Huyu ni mtoto wangu wa tatu pia. Venye dada wa kwanza amesema tu ni ile as in, unataka kuwa mwepesi, maybe umelala ama kama unafua unasikia like huku chini mtoto amekuama huku.
Mwepesi kama jiwe.
Exactly.
Nanikumbusha.
Unasikia ni like ai, hata ukiamuka ukifanya hivi nikaa na kanyaga, nikaa nataka kutoka, mara ingine amekuja huku. So ukienda kwa Mama Mbela, she knows how to, anakukanda vizuri, mtoto anarudi pali tu anafaa kuwa.
Na wewe dada?
Mi kwa majina naitwa Sylvia Monyo. Mi
We ni mteja?
ni mteja wa Mama Mbela.
Una miezi mingapi sasa?
6.
Mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Ehe. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe, manake haujapitia, hii ni mara yako ya kwanza ukasema acha niende pia ni kando kando?
Ni venye naamka napata tumbo ni uchungu. Naamka nimechoka. Sasa nikienda kwa mtu ananiunda tumbo. Ndio nakuwa at least.
Rita, kitu gani ambacho kinapelekea labda mama mjamzito afeel venye anafeel mpaka atake kwenda kukandwa? Hiyo kusema kwamba anasikia mtoto anageuka kama jiwe ama mtoto anapinda anaenda upande mwingine, ni vitu gani ambavyo vinapelekea?
Kusema ukweli ni Lulu, mimi si hii ya kusikia mtoto ameenda side moja, mi husema sana, sisi ukija hospitali kweli tutasikiza mtoto amelala vipi, anapumua vipi, yuko vipi, tutakuelezea. Lakini kwa mama wajawazito, ile kuambiana na kusemezana nyumbani, atakwambia ukienda kwa huyu mkunga Ukisikia hivi atafanya hivi na atafanya hivi na utasikia vizuri. So ile kusemezana na wanawake vizuri atakwambia, na ile psychology mama mjamzito ile chenye anafikiria, bora mama nani mamia amemwangalia vizuri, ameshika ile tumbo, amemassage. Massage ni mzuri by the way, inasaidia sana, lakini kuna vitu zingine sisi kama kwa upande wetu hatukubali. Kuna inafika mahali mama mtoto kichwa inakuwa mama mtoto amelala aidha tunasema transverse ama amelala vibaya. Kwa wakunga wanajaribu kumrudisha mtoto mama awe side, kichwa iwe iangalie hivyo.
Kwa
Sisi kisisi siku hizi hawakubali sababu inaleta risks nyingi sana kwa mtoto. Kuna kitu inaitwa placenta previa, placenta kuachana na kizazi cha mama, mama ana bleed, unasikia mama amepelekwa theater, ama inafanya kizazi yenyewe ikapasuka, inaitwa uterine rupture, inapasuka yenyewe. Sasa hawa wajawazito kuwashika ile mama vile anavyowa massage wanasikia raha. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi kazi yetu ni kujua mtoto amelala vipi, yuko vipi mtoto, tukueleze alafu. Lakini sijasikia ni kwa nini haswa wanaenda huko.
Okay.
Ama niseme wamama, tuseme wamama, sisi wanawake tunapenda kufanya kazi nyingi sana. So ukilala ile unasikia umechoka, ile uchovu, ukiamka unasema mbona leo simsikii mtoto wangu akicheza? Mbona mtoto wangu unampiga piga.
Unampiga piga
Sasa asipokuwa active kidogo, wanasema wacha niende kwa mama anisikize kidogo, amshike shike, amke, anirudishe vizuri. Ama saa zingine una feel ukitembea mtoto ukikanyaga unasikia kama kichwa ya mtoto iko hapa kwa mguu, lakini ile ni uchovu.
kwa mguu.
Sisi tunasema kuna wiki zinafika mama, tuseme ikifika 36 miezi 8, vile alivyosema dada Fatna, miezi 8 ikifika mtoto kichwa yake inaingia katika pelvic region.
Umelock.
Sasa ikiingia huko ndani mama, hii mguu hata ile gait ile vile unavyosimama inabadilika, vile unavyotembea kidogo mguu itapanuka, sababu mtoto kichwa yake imeingia ndani. That's why mama mzazi sana ana feel amechoka, saa zingine hata kutembea anasema mbona mtoto kichwa yangu, mtoto mguu siwezi tembea vizuri. Lakini hiyo sisi tunakwambia ukija hospitali tutakwambia ikifika hii miezi 6, 7, miezi 7 na 8 na 9 utafika mahali utakuwa mchovu sana, sababu mtoto kichwa yake kama amelala vizuri, kichwa imeangalia chini, ikishaingia pale lazima utasikia uchovu kidogo.
Na mbona kuna wakati mwingine Rita, unaambiwa kwamba ukienda tuseme umeenda salon ama umeenda spa, wanakuambia kama wewe ni mjamzito labda una miezi 8 kama dadangu hapa, usikandwe sana miguu. Miguu inahusika vipi na tumbo? Kuna kitu kama hiyo. Wanakuambia usifanye sana massage kwa miguu. Sijui Mama Mbella ushaisikia kitu kama hiyo?
Sijasikia hiyo.
Usikandwe sana kwenye nyayo.
Yes.
Kwa hivyo haya ni mambo tu ya mtaani.
Sijasikia hiyo. Hiyo ni mambo ya mtaa tu na watu wa massage.
Kwa hivyo hakuna venye iko connected na tumbo.
Haiko connected.
Aya, Mama Mbella, sasa labda tutaanza na dada huyu katikati. Uweze kuelezea watazamaji unajuaje miezi, utajuaje huyu ana miezi mingapi kwa kumshika tu. Labda tuanze kulala hapa. Alale vipi Mama Mbella?
Ana tumweke hivi.
Tumweke wapi? Aya, tumweke hivyo basi na hii hilo. Na naona umekuja na vifaa vyako, mueleze mtazamaji.
Vifaa vangu nataka ni sasa kama vile hakuna maji naweza naonesha.
Aya, onyesha tu ukilala dada. Ehe. So kwenye bakuli umebeba nini?
Sasa kwenye bakuli nimebeba sabuni, na hii bakuli huwa naweka maji, ndio naweka hii sabuni, nashika maji na sabuni, kisha namshika mama. Acha nisongee karibu ndo
Na kulala hivi ni sawa?
ni sawa,
Ni sawa. Si sawa kidogo, nitaonyesha,
Sana.
kwa sababu sasa yeye yuko hapa, ni tuko hapa, lakini huwa naweka kidogo kichwa kiwe juu kidogo.
nitamuonyesha.
Tuongeze pilo nyingine.
Naam.
Awe kichwa kiwe kidogo.
Okay.
Unaona sasa mama yuko sawa. Sasa hivi nikimshika, najua sasa nashika kwanza, masaji kwanza, namwangalia, kisha naweza kumwambia sasa, mama, wewe mtoto wako ni miezi fulani.
So unajuaje hapo?
Tena
Unajuaje?
Najua
Unaumia? Okay.
hata simfinyi, namshika tu hivi. Sasa najua kwa vile niko na experience ya hiyo mambo ni kitambo sana. Sasa nikimshamshika nikimwambia, na mtamwambia hata kichwa cha mtoto kiko chini.
Unakisikia?
Nakisikia, nikikitingisa hivi nakisikia kichwa cha mtoto. Sasa hii kichwa cha mtoto kikifika hapa, kuna ile njia. Sasa mtoto akishaweka kichwa ndani hapo, Hata nikimshika hizi kusikia sasa, nitakuwa nashika mwili wake tu wa mtoto, lakini kichwa kitakuwa kimeshaingia. Unaona? Katika hiyo njia ya mtoto.
Mama Mbela, utajuaje kwamba mtoto hali yake yuko sawa au la?
Sitamshika na vidole vyangu pia vinaweza kushika. Nikasikia mtoto anapumua, nitakwambia anapumua. Hata watoto wakiwa ni wawili, mimi nitashika hapa, naweza kushika hapa au hapa, nikakwambia huyu mtoto mmoja ndio huyu, mmoja ndio huyu.
So ukishika hapo labda ueleze.
Na kuna wale watoto wanakuwa kama ni matwins. Saa ingine huwezi kujua kama ni wawili, kwa sababu kuna wale wanapandana hivi. Mmoja anakuwa juu, mmoja iko chini. Unaona? Sasa ukishika unashika tu ni mmoja. Hata ukienda hospitali saa ingine kuna hata akipigwa scanning kuna wengine huwa hawaoni, wanasema mtoto ni mmoja, kumbe mtoto ni wawili. Yule mmoja amelalia mwenzie. Na kuna wale watoto wako mbali hivi, ni wale watoto wako kila mtu yuko na nyumba yake.
Okay. So ulikuwa unasema kwamba sleeping position aina hii.
Sisi tunahimiza mama akilala, tunalala na side moja. Akiamka pia hauamki mara moja hivyo, unamwambia analala na side mwanzo, alafu ndio aamke.
Ndio amka, hata sisi pia tunafanya.
Sababu hivyo tutakosa ile inaweza cause placental supply ya mtoto na mama inaweza ikatendeka hapo, so ile oxygen ikakatika kidogo. So tunamwambia hata ile vile anavyoamka asiamke tu mara moja, unaamka unalala na side mwanzo, alafu ndio unaamka.
Okay.
Naam.
Na Mama Mbela, kuna wale wakunga unaweza kaa
Kaa.
Naweza kaa
kuna wale wakunga wanajua kwamba huyu amebeba mtoto wa kiume, huyu amebeba mtoto wa kike.
Hakuna.
Kuna wengine wanasema wanaweza jua.
Hakuna. Urongo. Huo ni urongo tu. Mtoto ukitaka kujua ni apigwe scanning. Ndio aje akwambie mkunga, nimekwenda kwa scanning nikaambiwa mtoto wangu ni msichana au ni mvulana. Lakini kusema kweli tangu miaka nimekuwa siko siku moja ni believe tu hao wenyewe. Kusema ati mtoto akikuuma mkono mguu ati ndi mtoto msichana, au ukikuuma pande hii ni mvulana. Naambia hiyo ni vile mna nyinyi wenyewe ndio mnashika, lakini mtoto lazima apelekwe hospitali apimwe. Akifanya scanning ndio utajua.
Haya.
Sasa akisha kwenda kwa skani, akirudi akija akiniambia nimeshikwa nikaambiwa ni mtoto wake, au nimeshikwa nikaambiwa watoto ni wawili. Unaona?
Sasa huyu umemshika, umejuaje ana miezi mingapi?
Huyu naweza kujua miezi yake.
Ni miezi mingapi? Ni kitu ambacho anaweza kisema.
Sasa huyu naweza kusema huyu sasa labda na miezi 8, labda na wiki hivi 2 au wiki moja.
Yuko karibu.
Yuko karibu.
Okay, na mtoto amekaa mahali.
Mtoto yuko vizuri.
Okay. Haya, mtazamaji, ndio hali ilivyo hapa ndani ya studio, lakini naarifiwa kwamba moja kwa moja tuelekee hadi Samburu tumpate Boniface Baraza kutoka kaunti hiyo ambako mwanahabari wetu yuko na baadhi ya wageni, tupate kusikia mawili matatu. Anazungumzia masala tofauti tofauti, anazungumza na mkunga anayewasaidia kina mama kujifungua vijijini, hususan wale walioshindwa kufika hospitalini. Kwako Boniface.
Kujia moja kwa moja toka kijiji cha Nomotio, Samburu Magharibi, gatuzi hino la Samburu, kuzamia mchakato mzima au mdahalo mzima wa mchango wa wakunga katika afya ya uzazi. Wana sehemu muhimu sana, ni kiungo muhimu sana katika kufanikisha afya ya uzazi. Wamekuwepo katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanaweza kuwasaidia kina mama wanaotaka kujifungua ama kina mama wanaojifungua kipindi cha kujifungua, hususan wale ambao wameshindwa kufika hospitalini. Na tunaungana na mmoja wapo hapa ambaye tumempata akiendeleza shughuli yake katika kumkanda mama aliyefika hapa kusaka huduma zake. Tunasema naye. Mami, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na kwa nini ulianza kazi hii?
Margaret Lelishipa. Yenye nilianza hii kazi, nimeanza tu kwa ujana yangu, hata sio kwa sasa. Nilianza kitambo sana, labda nimeanza kwa miaka 25 nikiendelea na hii kazi, lakini ikawa ni kama ninamsaidia sana wao mama na kusaidia hawa mama na mkanda vizuri na kuangalia mtoto imefika kutoka au bado. Kama mtoto bado masiku zake, mimi
Pengine kwa wiki, kwa mwezi, wewe wanasaidia akina mama wangapi kujifungua wanaofika hapa kwako?
naweza kumsaidia wawili watatu kwa wiki moja.
Tumekuwa tukisikia vilio kutoka kwa wakunga kwamba wanataka watambuliwe na serikali. Wewe wito wako ni upi kwa serikali?
Ninaona Kwa vile hivyo ninaona kama nitambulika kwa serikali kwa sababu nimefanya hii kazi na serikali wamependelea sana.
Tutasema na mmojawapo wa kazi hapa. Mami, unazungumziaje huduma za mama huyu hapa kijijini?
Kwa kusema ukweli, huyu mama ametusaidia sana. Tumeona amefanya kazi nzuri sana, amewasalisha wengi, hata amezuia vifo kwa watoto. Siku hizi imeenda chini, na ningeomba tu serikali wapate watambue kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana.
Naam, Mwanahamisi, kwa sababu ya muda, mwelekezi wangu unaarifu muda umenipa kisogo. Basi ndo hali ilivyo, ndio taswira ambayo tunajaribu kuchorea, ambayo akina mama vijijini, akina mama nyanjani, akina mama mashinani wanalazimika kuikumbatia kutokana kwamba usafiri ni tatizo, ubovu wa miundo misingi unawatatiza sana, na ifahamike kwamba ikiwa jamii ya wafugaji wengi wao wangali wanashikilia tamaduni, itikadi komavu kwamba hawapaswi kufika hospitalini, hivyo wanasalia kutumia hizi mbinu za kitambo, mbinu zilizopitwa na wakati, kufika kwa wakunga ili kuweza kujifungua. Ndio hali ilivyo, na hiari kutia kikomo na kuregesha ushukani kwako studioni.